Tuko na John Mateye, ni kaimu katibu Tanzania Prison. Katibu, kesho mnakwenda kukutana dhidi ya Simba. Wote mmetoka kupoteza kwenye mechi zenu za mwisho. Nyie mmepoteza dhidi ya Azam hapa nyumbani, wao wametoka kupoteza dhidi ya Young Africa kwenye mechi ya Dar es Salaam. Kwenu ninyi mnaichukuliaje mechi hii mbele ya Simba?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu, lakini ni mechi ya ligi ambayo imepangwa na lazima tucheze. Hivyo sisi kama Tanzania Prison tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Mnauonaje ushindani?
Ushindani ni mgumu, ushindani ni mgumu sana ukizingatia wametoka kupoteza mechi ya mtani. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Lakini hata mara ya kwanza nilisema kwamba Simba wanaifikiria Prison, mechi ya Prison zaidi kuliko mechi ya dabi. Kwa sababu kama unavyojua ushindani wa Simba na Prison huwa ni mkubwa zaidi. Hivyo mechi itakuwa ni ngumu zaidi, lakini sisi kama uongozi pamoja na benchi la ufundi tumejipanga vizuri kuhakikisha kesho tunapata pointi tatu.
Hivi kwenu ninyi hii mnaichukuliaje ushindani kati ya Prison na Simba kwenu ninyi kama Tanzania Prison?
Ni ushindani wa ligi na ligi itakiwa iwe na ushindani kama huu. Ndio maana kwa hiyo kama hivyo na sisi tunajiandaa vizuri kukabiliana na Simba ambaye amejeruhiwa, lakini sisi pia tumejeruhiwa. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri, mechi itakuwa nzuri zaidi. Ninachowaomba tu ni mashabiki na wapenzi wa mpira wa Mbeya waje wajitokeze kwa wingi kuja kuona mchezo wa kesho, kwani mchezo utakuwa ni mzuri sana.
Kuna nini kati ya Simba na Prison? Maanake inapokuja pira mechi ya Tanzania Prison na Simba sio mchezo.
Ni mpira na ni ushindani. Kwa hivyo unapotokea chemistry kama hiyo basi inakuwa ni hivyo.
Kwenye msimamo hamko vizuri sana, mechi 7 alama 7, ushindi mmoja peke yake, draw 4. Sio takwimu nzuri sana ukizingatia na ligi namna ilivyokuwa na ushindani kama ambavyo wewe mwenyewe umeeleza. Mipango ikoje kama viongozi?
Kama viongozi sisi tuna support benchi la ufundi, na kama ulivyosema kweli tulianza kwa draw, lakini pia tukaja tukapoteza tukapata ushindi. Mechi hizi unatakiwa ucheze kwa tahadhari pia. Kwa hivyo sisi kama benchi la ufundi na technical tunajiandaa vizuri na tunaisupport timu yetu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kesho tunapata ushindi.
Ratiba mnaionaje? Ratiba mnaionaje?
Ratiba ni ngumu, lakini ipo kwa ajili lazima tucheze. Kwa hivyo ratiba ni ngumu, lakini sisi kama timu tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo.
Mmetoka kucheza mechi dhidi ya Azam na kwenda kucheza dhidi ya Simba. Ni kama kucheza na fahari wawili ambao wote wako kwenye mbio za kuwania ubingwa. Kuna ugumu wowote ambao mnaupata kuratibu mechi mbili za namna hizi zinazofuatana?
Ugumu upo, lakini kama nilivyokwisha kusema hapo awali ni ratiba ya ligi, kwa hivyo lazima tucheze. Japo ni ugumu upo, lakini tunapambana hivyo hivyo kuhakikisha kwamba sisi kesho tunapata matokeo.
Matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani bado Tanzania Prison.
Yatakuja, Mungu mwema, yatakuja, yatakuja.
Na mipango ikoje sasa? Msimu ndo mechi zimeanza, lakini ushindani unazidi kuendelea kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Ya, mipango ipo, mipango ipo, siwezi kuisema hapa hadharani, lakini mipango ipo na nafikiri mtaanza kuiona hivi karibuni.
Wape neno sasa mashabiki wa Tanzania Prison, wakazi wa Mbeya na nyanda za juu kusini kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Mimi naomba wajitokeze kwa wingi, waje waisupport timu yao. Bado hatujapotea sana, ligi ndio kwanza mbichi. Kesho wajitokeze kwa wingi waje kuisupport timu yao. Ni hilo tu.
Shukrani sana katibu.
Asante.